Ulimwengu jinsi ambavyo unavyokwenda baada ya kuwa tumevua ile sifa ya utukuzo. Subhanallah, leo mtu kubaka kitoto kidogo ambaye kimetoka nyumbani, kimevalishwa vizuri na mama yake, lakini lijitu likubwa kabisa halina haya, linamvua yule nani, yule mtoto wa kike, linamfaa au alafu amwangia, mara unasikia oh, ameuawa mtoto kule, katolewa ulimi, sijui kakatwa sehemu zake za siri. Subhanallah, hii ni sifa ya mwanadamu ambaye alokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratul Maida, anasema kwamba wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribu minal muhsinin, msifanye uharibifu katika ardhi. Tunaambiwa msifanye uharibifu katika ardhi. Ule uharibifu ni masala ya kuua, masala ya qutau tariqa, ujambazi, masala ya qatl, haya masala ya kuua. Msifanye uharibifu katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto mdogo wa albino watu wanavaa kwamba ni yeye mwenyewe hajipatii chochote. Wewe unayemkata mkono utapata nini? Ambaye mwenye mkono mtu mzima, kuacha mkono mzima, baba maskini, mama maskini, bibi maskini, shangazi maskini, wewe unamkata mkono au mwanadamu anamkata mkono kwa sababu ya shiriki tu. Ndio maana ikaja kwamba inna shirka la dhulumun adhim, hakika shiriki ni giza ambayo iliokuwa kubwa, dhulma iliyokuwa kubwa. Huyu albino atafanya nini? Zamani katika ujahili walikuwa watazama mtu akiwa na kipara, akiwa na kipara basi wanajua hii ni dili. Yote ujahili wa shiriki.